Baby, oh yeah.
Si nimeanza.
Nitajiuguza ukiondoka, wangu wa ubani, tabaki na nani? Kipenzi nivumilie tu, nitajiuguza ukiondoka, wangu wa ubani, tabaki na nani? Kipenzi nivumilie tu, shinda watu kidogo tunacho tuvumilie, tujichange change kwa huba tu, ado hado chululu tujaze sie Epozivu mapo tu, bendera kwa pepo ni kwangu mie, ushanloketi kwako tu, I love you, I love you. Nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, wewe mrembo. Nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, wewe mrembo. Nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, wewe mrembo. Nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, wewe.
Wewe mkuja hapa. Mcho.
Ah, baba mwenye nyumba, shikamoo. Shikamoo.
Sina haja ya shikamoo yako. Ningekuwa nataka shikamoo, ningeenda shuleni nikamtoa shikamoo 3000 kwa mara moja. Maana ukifika shuleni utasema shikamoo mzazi mara tatu. Niambie ulinzi unaendeleaje hapo geti?
Ah,
Hivi nyinyi niwaulize tu kitu hiki kimoja. Hii nyumba mnajua gharama nilizozitumia mimi?
yaani baba mwenye nyumba, unajua mimi hapa ndo mpangaji mstaarabu kiukweli. Yaani mimi ndo natia hata amri zako za kwenye huu mji. Sema kuna hawa wengine hawa, kuna kama yule kibonge yule, mimi mwenyewe ndo nashindwa kumuelewa kwa sababu hata ukitokaga na kwaga anaongeaga sana yule kuhusu.
Sasa wewe unafahamu nilikuachia ile geti la nyuma, hakuna mtu kufungua. Ili kufuli unavyoona kubwa ndio ilikuwa kufuli lingine la hapa kubwa. Sasa ili lingine la hapa limekwenda wapi?
Lile kubwa lilipata hitilafu kwao nikalitoa nikaliingiza mule ndani mule. Kutokana na hitilafu kwao nikaona nilete hili, lakini sikufanya makosa kwa sababu nilitoa pesa yangu mfukoni baba mwenye nyumba.
Sikiliza niwaambie. Wewe ni mpangaji. Ninakuheshimu kama mpangaji wangu wa nyumba yangu. Lakini siku ukikuta shetani wangu afungia mnyororo, nitakufanyia operation ya panga. Hakuna ganzi, nyuso wala bandeji. Wewe nengeneka tu. Umekalia kala moto wewe. Na siku ukikuta shetani wangu afungia mnyororo, nitakufanyia kitu kibaya.
Baba mwenye nyumba, punguza ukali wa maneno.
Mimi nipo Dar es Salaam.
Naelewa.
Nimejenga kila mkoa.
Naelewa.
Nimejenga Katavi, nimejenga Singida, nimejenga Iringa, nimejenga Geita, nimejenga Dar es Salaam.
Na Arusha huko.
Lakini na Arusha, kumbe una akili wewe. Kwanza wewe ni rafiki yangu. Bwana, ukali nilionao sio kwamba mimi ni mkali sana.
Ndio. Ah, sema nini baba mwenye nyumba? Umenitisha.
Alafu ili jina la Mzee Mchoyo sio kwamba mimi ni mchoyo au nalomba, ni jina la marehemu babu yangu tu.
Hebu kwanza kama ili niamini kweli ulikuwa unifokee, naomba mkono wako.
Alikuwa anaitwa Mzee Mchoyo. Mkono huu hapa.
Ah, nimeamini kweli ulikuwa na nani?
Wala mimi nina roho nzuri sana, mimi nina roho nzuri sana, lakini tu ukiendelea ukienda kunikosea, na roho mbaya sana. Tena mimi mbaya sana.
Unaonekana hata sura yako tu.
Lakini ndio maana najiuliza maswali, kwa nini mtu anapoenda chooni anapiga hodi lakini akitoka haagi?
Ah, yani ule pale umesikia? Hapo na mimi mwenyewe nilishawahi kukaa. Unajua mimi nimesoma soma kidogo. Na nakumbuka kabisa elimu yangu mimi, yani ilikuwa ni ya vidudu. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vile anakuwa kataitiwa kabanwa.
Aha.
Umeona?
Sasa swali lingine. Sasa swali lingine. Kwa nini mlango wa friji hauna pazia?
Kwanza baba mwenye nyumba. Ah, ule mlango cha nao. Kuna kanyimbo nilikasikia unakapiga piga baba mwenye nyumba. Hebu kaweke kidogo na mimi kwa sababu nilikuwa napata mizuka. Si unajua tena baba mwenye nyumba.
Yaani haka kanyimbo bwana mimi mwenyewe kananifurahisha sana.
Alafu baba mwenye nyumba nikuibie siri. Mimi nilikuwa naomba hii nyumba yote nipe usimamizi mie. Alafu waone hawa wapangaji wengine kama watafua dafu. Kwa sababu unaona kuna wapangaji wanakufuatilia vibaya. Kuna wengine mpaka wanawanga naona. Mimi mchana ni
Na alafu nikipita nasema Mzee Mchoyo ndio mchawi, kumbe wenyewe wachawi.
Umeona? Kuna siku mimi nimelala, nilikuwa natekenywa kabisa hivi, yani natekenywa. Niko ndani nacheka, nashangaa nacheka. Kuangalia hivi, Nikaona kimvuli, mtu asiyeonekana ya Rabi, nikasema ewa, hawa watu wanamkosea baba mwenye nyumba. Sasa nipe usimamizi, alafu utaona. Weka mziki hapo, weka mziki hapo, hawanijui vizuri.
Ngoja nikuwekee mziki ucheze kwanza. Hebu yakate. Yakate.
Weka mziki hapo.
Ah, yakate. Huu hapo.
Baby, oh yeah. Nitajiuguza ukiondoka, wangu wa ubani, tabaki na nani?
Ah! Ah!
Kipenzi nivu
Ah, wewe ndio rafiki yangu, wewe ndio rafiki yangu. Twende baba, tosha. Sasa kuanzia sasa hivi ili bangalo lote hili nakukabidhi. Hata ukisikia MZEE MCHOYO amekufa, unamiliki mwenyewe lote hili.
Safi sana, safi sana, nashukuru.
Hakuna mtu wa kukuingilia. Na akikuletea shida nitawafukuza wote hapo. Kwanza wanachanga. Yaani umenifurahisha wewe kijana wewe.
Ndio kawaida yangu baba mwenye nyumba,
Yaani hii nyumba yote hii nimekuachia wewe na nitakupa kila kitu.
kila kitu.
Kila kitu nitakuachia.
Wow, yes.
Sasa hebu twende ndani kwanza tukawakute kule. Mimi nimekuita. Na maneno yote mnayoongea hapa mimi nimeyasikia. Kwa hiyo swala la kukupangisha nyumba sio kwamba swala la kukupangisha nyumba hiyo ndio sababu ya kuweza kunipiga fimbo mimi. Kwanza nimesikia kodi unachelesha sana. Ulipi kwa wakati.
Mzee, kwa kweli maneno yote uliyosikia sio kweli, ni uongo.
Mbona uelewi? Mbona uko vizuri tu lakini shajabu unakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Maana yake nini?
Yaani mzee, yani hapa ndani huenda watakuwa wananionea wivu kulingana na maisha nilionayo. At least Mungu amenipa maisha kidogo tu, watu ndo wananionea wivu kweli. Ila sasa duniani hapa watu hatulingani. Unaweza ukawa unatembea mtu anakutamani kukwambia tu ameshindwa.
Nikuulize swali moja. Wewe umeshawahi kuona mtu anaongea alafu analia jicho moja?
Ni ule.
Alafu lingine alilii, ulishawahi kuona wewe? Ah, niangalie mimi.
Hapana.
Linalia hili.
Hapana.
Linalolia liko wapi?
Hilo.
Takuzika ukiwa ngali mzima. Na roho mbaya kuliko malaika wa motoni. Wewe nengeneka tu. Umekalia kala moto wewe.
Mzee,
Na ukitaka kujua umuhimu wa matako moja liote jipu. Ingawa jipu linapoota inakaanza kama kiupele tu. Ushindwa kuishi vizuri na wenzako wewe. Unafikia mpaka na kwenye njozi unamtekenya mwenzio. Maana yake nini? Wanaume wamejaa Mpanda yote, ukienda wapi sijui Mpanda ndogo, uende sijui wapi Benga huko, sijui uende sijui Kasekese, sijui uende Mpimbwe maji ya moto, wamejaa wanaume kibao Wasukuma huko. Unaolewa hata kwa ng'ombe 50. Wewe shida yako nini?
ni sawa. Baba mwenye nyumba, labda tu nikwambie. Huyo kijana kakufikishia hayo maneno, labda huenda huwa ananitamani mimi. Mimi sijui. Labda akiniona napita, kidogo katako kametikisika, anakuwa amenitamani, yani amenipenda, ila kuniambia sasa.
Hapo hapo na hilo swala katako tikisika, wananiambia yule dada akioga anavaa kanga moja. Utaona tumatako unatikisika kama vile kigonda cha miguu mmoja. Maana yake nini? Utulie wewe, usije kuvaa nguo za adabu. Mwenyewe unakuja umenivalia kasuruali nini kutamani wewe au? Mimi umri wangu umeshakwenda. Unavaa suruali kama hii. Maana yake nini? Si dharau hii.
Hapana. Kila mtu na hobi yake au kila mtu na jinsi alivyojijengea yeye mwenyewe mazingira yake.
Siku shetani wangu fungulia milolo, nitakufanyia operation ya panga wewe. Hakuna ganzi wala nyuso. Wewe nengeleka tu. Umekalia kala moto wewe. Wewe kuniteta mimi, kuniongelea ongelea vibaya mimi.
Sasa mzee Mchoyo, haya maneno yote yanatoka wapi? Mbona mimi nakuheshimu tu na kuchukulia kama mzee wangu, kama mzazi wangu. Na pia hata kazi za usafi hapa huwa nafanya mimi mwenyewe peke yangu. Hapa Katavi kila mwisho wa mwezi gari huwa linapita kwa ajili ya kuhamasisha watu kufanya usafi. Lakini huwa natoka mimi peke yangu tu. Nafanya usafi ya mazingira hapa, natengeneza kila kitu kinakuwa sawa, uchafu wote nazoa mimi. Lakini hakuna mtu ambaye amewahi kufanya usafi.
Sasa ndo maana sasa mimi sina mengi. Nataka jioni watangazie wenzako, kesho nitakaa kikao na nyinyi. Maana mimi nataka niondoke. Na sipendi malumbano, ni beri nifunge ili jumba langu lote nifuge majini kuliko kukaa na watu wa namna hii. Maana yake nini? Allah.
Mzee Mchoyo bwana ameona nalo ile ni nyumba, anakaa anaongea vitu ambavyo havieleweki, maskini ya Mungu. Lo! Na nyumba yake.
Akina nani? Kipenzi nivumilie tu, nitajiuguza ukiondoka,
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.